Rekodi katika mashindano haya ya ligi ya wanawake Afrika.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ameenda huko Morocco, mmefanikiwa kushika nafasi ya 4. Kwenu nyinyi kama wachezaji mmejifunza nini zaidi?
Tumejifunza vitu vingi na tumeona ukubwa wa mashindano. Kwa hiyo tunaamini tukipata nafasi ya kwenda tena tutafanya vizuri.
Tumeona mmecheza mechi 5 lakini magoli yamekuwa machache, mmekuwa mmekosa magoli mengi hasa Opah. Shida ilikuwa ni nini? Wakati msimu uliopita tulikuzoea kwenye ligi ulifunga magoli mengi sana kabla ya kuondoka. Shida kwako ilikuwa ni nini zaidi?
Ulishasema ligi ile Champion League. Kwa hiyo nafasi zilitokea, tumekosa, mwalimu ameyaona makosa yako wapi na imani ataenda kurekebisha mazoezini, tutafanya vizuri.
Pengine watu wanahitaji kufahamu kiujumla, kama Simba wakilishi wa Tanzania na wakilishi wa East Africa kiujumla wake, michuano ilikuwaje kama wachezaji? Kwa mara ya kwanza mmekwenda na mmefanikiwa kufika mpaka hatua ambayo klabu ilijiwekea malengo nusu fainali, lakini mmekwenda kucheza mpaka kutafuta mshindi wa tatu. Michuano ilikuwaje kiujumla kwa mara ya kwanza kwenu kama wachezaji?
Michuano ilikuwa migumu, lakini haikuwa migumu sana kutokana na sisi wenyewe tulijiandaa na tuliweka malengo kwamba tufike nusu fainali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, malengo yetu yalikamilika.
Kwenye hiki sasa, kama wachezaji binafsi, kwenye nafsi zenu ni mnajivunia kwa maana mmeondoka mkiwa na furaha kwa kutimiza malengo, au kuna sehemu bado haijakamilika kwenye nafasi ambayo mmeishia?
Furaha ya kwanza tulipata tulivyotimiza malengo, lakini baadaye tulivyokuja kupoteza mchezo, kama unavyojua ukitimiza lengo la kwanza inabidi utafute lengo la pili. Kwa hiyo lengo letu la pili ilikuwa ni kufika fainali. Hatukufanikiwa. Kwa hiyo tunajipanga, yani Mungu akipenda tukirudi tutafanya vizuri.
Mechi gani kama wachezaji kwenu ilikuwa tafu zaidi?
Mechi zote zilikuwa tafu kwa sababu timu zote zilikuwa nzuri.
Je, kuna uwezekano msimu huu tena kuweza kutetea ubingwa wenu ambao msimu uliopita mliuchukua?
Uwezekano upo kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa kwa sababu tarehe za ligi bado.
Shukrani sana.
Asante.